Jambo watumishi wa Mungu, mimi ni Nyota Chala. Namshukuru Mungu wa madhabahu ya Vuka Yordani. Namshukuru Mungu alimo ndani ya Bishop Elibariki Sumbe, ni baba wangu wa kiroho. Hata nijui, najua ananijua kwa kiroho, na mimi namjua, mimi ni mtoto wake wa kiroho. Nashukuru kwa maana nilipata uponyaji mkubwa ndani ya madhabahu hii. Nilipitia magonjwa mengi, lakini Yesu wa madhabahu ya Vuka Yordani, Mungu alimo ndani ya Sumbe ameniponya. Nilimuona mimi mwenyewe naishi ndani ya dunia hii, ni yeye. Isingekuwa hiyo madhabahu ya Vuka Yordani, mimi singekuwa katika chini ya dunia hii, singekuwa hiki tena. Nakiongea niko wazi, kwa maana kwenye alishanitoa ni mbali, na sitasema mengi. Kenye nitaanzia eko ni mzizi nilikaa nao muda mrefu, sijui niwaambie miezi mingapi, muda mrefu. Huu mzizi ulikuwa na nyota sehemu za siri, ulikuwa unanitembea muda wote kama nyoka, ulikuwa unaota kwa ndani. Nilikuwa nafuata maibada yote, kila naweza kuwa na ugonjwa fulani, naona ugonjwa unaondoka, lakini hicho kinang'ang'ania tu. Naangalia, nabeba kioo, nabeba, nawasha tochi, simu yangu naiwasha tochi, naangalia, najiuliza maswali, hiki kitu kitanitoka lini na kitatoka hai na kitaisha hai? Lakini Mungu alivyokuwa mkuu, yeye hajashindwa na chochote. Yeye ni Alfa na Omega, hakuna kama yeye. Yeye ndo mwisho na mwanzo, yeye ndo kila kitu. Kilitoka tena bila tatizo. Nilipofuata ibada yenye ilipitaka Texas, Dallas, hiyo ibada najua kama ilikuwa ya siku ya sita. Hiyo ibada ilikuwa anasema kuna mtu ambao ana ulemavu sehemu za siri. Na hapo mimi nikasema Mungu ni mimi, nilikuwa nafuata kwa njia ya mtandao. Nikasema Yesu ni mimi, usiniache na wala usinipite. Naomba uniguse. Ambao na huo ulemavu sehemu za siri ni mie. Kweli jamani, Mungu alinisikia, aliniona Yesu. Huu mzizi ulitoka bila tatizo. Nilifuata hiyo ibada siku ya sita yenye ilipitaka Texas Dallas, na siku ya kwanza nikaenda mkazi, nikaona ule mzizi, ile kazi yenye inakuaga na kunitembea saa zote kama nyoka, kama vile nyoka na yani nilikuwa nateseka, musikie tu nasema hivi wa ndugu zangu. Yani niliteseka tu muda mrefu. Nikaona kuna kitu kinatoka sehemu za siri pole pole. Pole pole kinatoka kabisa, kinakuya kwa nje. Nikamwambia mwenzangu ambaye niko naye kulaini, tafadhali kwa naenda chooni, unyangalizie hapa. Nikaenda. Mie kugusa hivi ni ule mzizi umetoka, ukatoka kabisa. Ukatoka ukangoleka wote bila tatizo. Nikamuinua Mungu kasema, Baba asante, hakuna kama wewe. Umenisikia Baba yangu wa mbinguni Yesu Kristo, umenijibu. Gisi huo mzizi ulipongoleka, kukaota kingine hivi kiko kama kivimba, sio kivimba, kiko kama kiziwa, sio ziwa, sehemu za siri kikubwa. Nikataka nawa hivi, hiki ndio cha kwanza kugusa. Nikasema Mungu, hii ndio nini sasa? Na hiki kingine kitaisha hai. Nikapata nguvu, nikasema kenye nilikuwa nategemea kitatoka, kilitoka bila mimi kufikiria kama kingetoka hai, kilitoka. Nikaendelea tu kufata hili ibada ya kusema kuna mtu ana ulemavu sehemu za siri. Hiyo ibada ilipitaka Texas, Dallas. Nikaendelea tu kufata, sikuchoka. Huo uvimbe nao kama uliisha hai, sikujua. Nilishia kucheka tu, nikasema Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu, wewe ni muweza wa yote. Na kuonyesha nitoa kweli ni mbali, na neno lako ni amina na kweli. Hakuna neno lako linaenda chini. Unapotuambia hatuna aibu, na kweli hatuna aibu. Hiyo ikapita, nikaotwa na vitu kwenye mkono. Juu mkono wangu wa kuume kuna vitu wenyewe vilikuwa vinaota, huko vinaota, vinakuwa kama bimaupele vinawasha. Ndio sasa unaona vinamenyeka kama vile nyoka. Nikingoa hivi tu vinamenyeka, yani nikimenya tu, nikimenya binangoleka, ya vinatoka. Sasa hizi siku mbili vilikujaka tena kwa kasi sana, kasi. Bikawasha, bikaota kama vidonda, bikaleta magamba, nikaanza menya, yani abiishi. Ndio kama vile sasa naenda zidisha. Lakini ibada yenyewe ilipitika hapa siku hii mbili tu hapa, mtumishi wa Mungu Gisa alikuja, Bishop Elibariki Sumbe akafikia kwenye ibada hiyo Jumapili, na mimi sikulala, nikaingia live ya Gisi ukaka alisimamishwa mwenyiko na pambano ulimwengu wako wa roho na ulimwengu wake wa roho anapambana na vitu vibaya na anashindwa, na mimi ni mmoja wapo ambao nilikuwa napambana na vitu hivyo na ninashindwa. Alipotamuka tu mtumishi kusema una kidonda kwenye Mungu wako, Mungu amenyonyesha hivyo. Na huyo kaka naye akaitika, ndio ninacho baba, ndo hichi. Na gisi mtumishi alitamuka Yoyote ambaye ana matatizo kama ya huyu kaka, naye amepata uponyaji. Na mimi ndio kumekuja uponyaji wangu wa kupona mkono wangu. Ile kuwasha iliisha, ile kasi ilikuwa nakuja nayo iliisha, ile kumenyeka unabakia tu bimaalama, lakini mkono nasema umepona. Umepona kabisa. Nimepona na ibada yenyewe ilipitika hizi siku mbili hapo gisi mtumishi amekuja. Hii tu ya Jumapili, ile kasi ilikuwa nakuja na mkono kuwasha, kumenyeka nini? Yaani ilikuwa inanipa aibu kweli, aibu kubwa. Lakini kuna bakia bimealama, lakini najua vitaisha, lakini ile kazi ya donda imeisha, ni ile kazi ya kumenyeka, unakuta binamenyeka hapo kama tu bimagamba tu naviona hapo, niko naviona hivi, hata mwingine mtu atanyangalia naviona, niko sifichi. Ya, kwa tunamwachia Mungu, na kweli Yesu ametenda. Ametenda, namshukuru tu sana Mungu wa madhabahu ya Vuka Yordani. Yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Kwa maana isingekuwa madhabahu hiyo, mimi huyu na watoto wangu wote tungekuwa tuna mwi dunia. Lakini kupitia madhabahu ndio maana mimi naishi na sitoacha. Nashukuru sana Mungu alimo ndani ya mtumishi Bishop Elibariki Sumbe babangu. Wewe ni babangu wa kiroho. Nilikuwaga sina baba wa kiroho, lakini wewe ni baba wangu wa kiroho. Nakuaga na kufuatilia kila siku na ninaamini halimo ndani yako ni Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na dunia hii. Ndio mwenye anakuongoza. Nashukuru sana sana madhabahu hiyo ya Vuka Yordani kwa uponyaji mkubwa unapitika ndani ya mwili wangu na familia yangu. Yaani Yesu ananipigania kwa muda wote. Shetani ananiandalia aibu kwa muda wote, na Yesu naye ananipigania kwa muda wote na kuniokoa na kumwibisha shetani. Namshukuru Mungu sana wa madhabahu ya Vuka Yordani. Nina uzima ni yeye. Nina afya njema na uzuri ninao, ananitengeneza kweli ni yeye. Asante.